Karibu sana.
Asante.
Umekaa muda mrefu, najua labda pengine hauzi umebanana.
Aise ndugu yangu, hata nguo za kutokea zenyewe ilikuwa ni shida yani.
Kwa nini tena?
Ndoa ni kitu cha ajabu sana.
Kwa nini tena?
Yaani mwanamke anaweza kukuchanganya Bwana Peter.
Lakini sikiza nikwambie ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu sana na shida yako ni shida yangu mimi. Uko huru, unapaswa kunieleza ili tuone tunalitatuaje. Sasa ukibaki na kitu moyoni kitakuumiza. Kwa ni bora ukakiweka wazi na wenzako wakakifanyia kazi. Imekuwaje?
Yaani mwanamke sasa hivi kabadilika, sitamani hata kurudia ndoa tena.
Kwani amekuwaje? Ni mke wako yule.
Mwanamke anakopa vikundi vinafika 12, anakopa tu, anakopa tu, yaani sijui pesa zinaenda wapi, sijui anahonga, sijui anawasaidia ndugu zake. Lakini mwanamke hajawahi kununua hata sabuni ya kufulia watoto. Mwanamke hajawahi hata siku moja kunipa hata nauli ya kuendea kazini, lakini kila siku wanawake wameshonana nyumbani, nadaiwa.
Kwa maana hiyo shemeji anakopa pasipo kukushirikisha wewe, au unaona kuwa unafahamu.
Peter, juzi wanawake wamerundikana kwangu hivi, utafikiri sikukuu ya wanawake duniani ndo imehamia sasa kwenye mji wangu. Wanadai pesa, wanadai pesa, wanadai pesa. Mwanamke hanunui hata chumvi ndani. Yaani mimi nikitoa 10,000 ya matumizi, watoto wanakula dagaa. Mwanamke anakata 8,000 anapeleka kwenye magrupu yake, sijui mavikundi hayo, lakini faida yote sioni.
Lakini inabidi umvumilie kwa sababu ni mke wako, na hata mimi kwangu nina makubwa.
Hapana, yapo makubwa na makubwa zaidi.
Sikiza nikwambie, Lichi, wewe ni rafiki yangu sana na haupaswi kulalamika. Yule ni mkeo, inapaswa ukae chini, zungumza naye, pengine atakuelewa, kwa sababu kama mimi mke wangu mimi shemeji yako yule hapendi kabisa ndugu zangu. Yaani akisikia kwamba ndugu yangu yoyote anakuja, mnaanza kununiana ndani, hakuna amani tena. Kwa yeye anapenda tu ndugu zake, kwa wavumilie.
Sawa, wewe wa kwako hapendi ndugu zako, lakini mambo yenu si ni siri, eh? Haiwezi kulingana na mimi sasa, na maana yako hadharani, kila mtu anajua kwamba nina mgogoro.
Make hata maandiko yanasema kwamba walitoka kwenye ubavu wetu tena wa mwisho.
Sawa, lakini Biblia yenyewe inasema kama mtu huwezi kuoa au kuolewa ni bora uache tu. Sasa hivi mimi kwenye ndoa basi.
Pole sana rafiki yangu, lakini na inabidi tuwaite siku moja tuweke nao vikao, watatuelewa, wale ni wake zetu.
Hapana, yaani nimefika mwisho sasa, ni wakati wa kuchukua uamuzi tu.
Na nilikuwa nakusubiri wewe, kuna sehemu nitakiwa niwahi.
Sawa, nashukuru sana.